Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube pendwa kabisa ya kimichezo. Karibu kuzungumza soka, karibu kusikiliza taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukueleza mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yakiwa barabara kabisa. Kama bado hujasubscribe, basi unachelewa. Unaweza kuanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukueleza mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, kwa maana wewe ndiyo kila kitu kwetu sisi. Bila ya wewe sisi si kitu, bila ya wewe sisi hatuwezi kuwepo mahali hapa. Leo tuna taarifa rukuki kutoka katika vilabu tofauti tofauti, lakini moja ya taarifa kubwa kwelikweli kutoka ndani ya kiunga cha Young African. Hii ni timu ya karne, hii ni timu ya kihistoria, timu ambayo imevunja rekodi kwa ukubwa kwelikweli. Ukiambiwa utaje timu zenye ubora, basi huwezi kukosa kutaja club ya Young African. Hii leo taarifa ambazo zimetufikia kutoka katika kikosi cha Young African, kikosi hicho ambacho kinazidi kufanya maboresho, kinazidi kufanya mambo kuwa mazuri kweli kweli. Rasmi Young African ikiweka wazi klabu hiyo ikizungumza na vyombo vya habari pamoja na mitandao yao ya kijamii, suala la usajili likizidi kupamba moto. Kibwana Shomari na Bakari Nondo Mwamnyeto wakipewa mkono wa kwaheri. Bwana Jof, nini hatma ya wachezaji hawa kuelekea msimu ujao?
Naam.
Tamko tayari limeshatoka, na je, walikuwa wanapaswa kuondoka au bado walipaswa kuaminiwa kwa maana kuendelea kupewa muda?
Mimi nadhani nilikuwa sioni sababu ya kuondoka Kibwana Shomari. Pia nilikuwa sioni sababu ya kuondoka Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu ni wachezaji ambao bado wanaonesha kitu kizuri. Tumeona Bakari Nondo Mwamnyeto juzi kaitwa kwenye timu ya taifa, kaenda kaonesha uwezo mkubwa na Tanzania tukashinda bao 1. Hasa hapo nakuja kuona ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa bado, na tukiangalia kwenye klabu yake hapati nafasi, hapati game nyingi sana uwanjani, hapati nafasi sana ya kucheza game, lakini kwenye timu ya taifa kaitwa kaonesha uwezo mkubwa. Hapo ndipo utakuja kujua kwamba huyu mchezaji kumbe ana uwezo mkubwa, na game nyingi sana hajapata game tough, hajapata nanili changamoto mbalimbali katika kipindi cha hivi karibuni, lakini akaenda kwenye timu ya taifa kaonesha uwezo mkubwa. Maana yake ni nini? Maana yake bado uwezo anao, na sema tu ni changamoto za namba, na ambaye mpinzani wake ambaye anakompea naye namba ndo anakuwa juu zaidi. Mimi nilikuwa sioni sababu ya kuondoka Bakari Nondo Mwamnyeto. Na pia tukienda kwa Kibwana Ali Shomari, Kibwana Shomari bado uwezo anao na ni beki mzuri sana, licha ya kuwepo ya Okwasi Atola, lakini tunaamini hiyo Okwasi Atola anaweza akaumia au anaweza akapata tatizo lolote. Kama unamtoa Kibwana Shomari, nani atakuja akae namba 2 pale kuja kuikava hiyo sehemu? Hii hapo ni mimi nadhani Yanga wamekosea, ilibidi wawaache kwanza, ni wangewapa muda kidogo wakaonyesha, labda huu msimu ungekuwa ni wa mwisho kwao, au huu msimu ndio wangefanya vizuri zaidi na zaidi, na hata klabu zingine zikawahitaji au Yanga wakaibeba zaidi. Mimi naamini kwamba Yanga ilikuwa bado sana kuwaruhusu hao wachezaji kuondoka.
Okay, maamuzi hayo yamefanywa na mwalimu. Matarajio yako yakoje baada ya wachezaji hawa kuondoka? Kwa maana mwalimu anaweza kuleta wachezaji wenye uwezo zaidi katika kikosi cha Young African.
Nadhani mwalimu ndo waga ana plani, na mwalimu yeye ndo anajua nini mbele kinachokuja kutokea. Kama kaamua kuwatoa Kibwana Shomari pamoja na Mwamnyeto, nadhani yeye tayari labda ana plani zake za kiufundi zaidi, na mpaka kufikia hatua ya kuwatoa hao tayari kuna majina labda kashaandaa kwamba kuna jina litakuja kwa ajili ya kuziba pengo la Mwamnyeto, pia kuna jina linakuja kuziba pengo la Kibwana Shomari. Na mimi naamini hata kama wakiondoka Young Africans wakaenda klabu zingine, bado uwezo wataonyesha uwezo mkubwa sana, kwa sababu wana uwezo. Kibwana Shomari toka akiwa Serengeti Boys, kakaonyesha uwezo mkubwa hata alipoenda Mtibwa kaonyesha uwezo mkubwa. Leo hii yupo Yanga na hapa anaonyesha uwezo mkubwa, hata kama ikitokea akiondoka akienda KMC, akienda Singida Black Stars, Singida Fountain Gate, hata kama akienda kote huko bado ataonyesha uwezo, kwa sababu Kibwana ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ni mtu ambaye mimi naamini uwezo kazaliwa nao, kwa sababu achuji, sema tu ni changamoto za hapa na pale, lakini ni mchezaji ambaye achuji, kiwango chake hakishuki. Pia hata kwa Bakari Nondo Mwamnyeto naye hata akienda klabu yoyote hapa Tanzania anacheza, hata kama ikitokea akienda tuseme KMC au Kagera na timu zinginezo kama EF, kote huko hata akienda atacheza tu bado, kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi naamini akienda kwenye klabu anatoa kitu ambacho anacho.
Okay, wewe unahisi maingizo mapya yanakwenda kulikava sehemu gani katika klabu ya Yanga? Wapi wanatakiwa wasimamie haswa kwenye kuboresha kikosi chao?
Mi Yanga nadhani sehemu ya kusimamia haswa ni katika sehemu la striker, sehemu la mwisho kabisa pale la ufungaji. Bado hawajapata striker ambaye ni mzuri, kwa sababu tunaona walikuja msimu ulioisha baadhi ya mastriker kama Gwede yupo, pia kuna Hafiz Konkoni yupo, naye alikuja kama striker na lakini bado hawajafikia malengo ya klabu, bado uwezo wao umeonekana ni hafifu, na ndio maana Hafiz Konkoni dirisha dogo alimtoa na akamleta tena Gwede, lakini bado sioni Gwede uwezo akionyesha kama Yanga walivyokuwa wanahitaji. So mimi nilikuwa na washauri Yanga kama wanahitaji timu yao ifike mbali msimu unaokuja, na waangalie mbele, kwa sababu mbele kuna mashindano makubwa. Wangeingia sokoni kwenda kuangalia striker mwingine ambaye atakuwa ni hatari, ambaye atakuja kuwasaidia Yanga na kuwasaidia kwenye klabu yao labda kufika malengo ambayo wanahitaji wao.
Mchezaji gani unahisi kutoka Simba akienda Yanga anaweza kwenda kufanya vizuri?
Ni wachezaji wengi, nadhani hata Kibu Dennis akienda Young Africans atafanya kitu kizuri. Pia hata kwa Clatous Chota Chama akienda Yanga atafanya kitu kizuri, kwa sababu ni wachezaji ambao tunaona wana kitu. Pia Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anakuja, nadhani kipindi alianza alikuwa down sana, hata akiwa Mbeya City alikuwa down, lakini kaja Simba kaonyesha uwezo, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda aenda uwezo unazidi kupanda. Hata akienda Yanga naamini uwezo utazidi kupanda zaidi. Chama uwezo anaotoka hata akiwa Lusaka kule kwao, toka akiwa Zambia uwezo alikuwa nao. So hata kama akienda Yanga uwezo bado tutakuwa pale pale na ataonyesha uwezo mzuri.
Okay, kama ukipewa nafasi ya kuishauri bodi ya klabu ya Yanga, upande gani haswa katika sehemu ya kimataifa wanatakiwa waikazie ili kuhakikisha msimu ujao hawarudii makosa kama walioyafanya msimu huu ulioisha?
Nadhani kwanza wangepata kiungo mbadala wa Aucho ambaye ni kiungo mkabaji, naweza nikasema, kwa sababu Aucho tunafahamu kadi waga ni za kufikia au injury anaweza akapata, na pia kuna matatizo mengine hata ya kifamilia. So anapokuja mtu mwingine kama Aucho, mwenye uwezo kama Aucho, timu pale inakuwa haisheki, timu inakuwa haiyumbi, kwamba akiwepo Aucho timu bado ipo vizuri, Aucho asipokuwepo timu bado ipo vizuri. Na pia eneo la mbele wakifanya usajili mzuri kwenye striker au forward, naweza nikasema watafanya kimataifa, wataenda kufanya vizuri, kwa sababu tumeona.
Bwana, mimi ni kushukuru kwa time yako, niseme kila lenye mwanzo alikosi kwa na mwisho. Hii ni Mangalatv, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.